Wasiwasi? Maana inawezekana kama maswali. Kwanza ukujishauri au uliandika kwa wasiwasi ama mmekubaliana tena kwamba bwana nitaendelea. Maana yote ni maswali. Kwa nini umefuta kitu ambacho umekiandika mwenyewe katika ukurasa wako mwenyewe? Sasa kama anavyosema Mwanaidi, sisi meza ya Sports Arena tukafanya juhudi zingine.
Juhudi zingine hizi ni kwenda kwa uongozi wa Yanga na tukapata nafasi ya kufanya mazungumzo na Haji Mfikirwa, huyu ni kaimu katibu wa Yanga, tukitaka kufahamu mengi kutoka kwake kuhusiana na hiyo post, wana taarifa nayo na mambo yakoje.
Taarifa hizo na sisi tuliziona kama ulivyoziona wewe kwenye mitandao, na kwa bahati mbaya tumeshindwa kupiga timu kwenye safari jana kurudi. Kwa hiyo tumefika usiku na yeye alikuwa ameenda kwenye kambi ya national team. Kwa hiyo hatujapata kuzungumza naye kuhusu jambo hilo kiundani, na kama unavyosema aliendelea kwenye mtandao wake, baadaye akaifuta. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua vizuri zaidi na alikuwa anamaanisha nini, lakini kwa utaratibu ni kwamba Metacha ni mchezaji wetu, tuna mkataba naye, na taratibu za kutaka kuondoka, mtu kama anataka kuondoka zinafahamika. Kwa hiyo sisi pia tulipata kama ulipata wewe kwa taharuki hiyo hiyo, na watu ambao walipata taharuki hiyo. Lakini mwisho wa siku tunasema yeye kama mchezaji ana fikra zake, ana maamuzi yake. Jambo la msingi ni kwamba taratibu zinatakiwa zifuatwe. Kwa hiyo ni mapema mno, jambo hilo limetokea jana usiku. Kwa hiyo na sisi ndio tumeamka asubuhi, basi tutajaribu kupata nayo mawasiliano kuona kwamba alikuwa hasa anamaanisha nini, kwa sababu jitihada za kumpata jana pia zilishindikana. Mimi mwenyewe nilikuwa safarini, nilifika usiku, kwa hiyo nikaliacha hilo leo tutakapofika basi tutafanyia kazi rasmi, lakini niwaambie tu watu wasio na taharuki, hiyo jambo tutaliweka sawa na tutaitolea maelezo kama ikibidi kutolewa maelezo.
Lakini Mfikirwa, ukitazama Metacha ni mchezaji mwenye akili timamu, kitu ambacho kimemsukuma yeye kuandika katika peji yake ya Instagram hili kidogo linastaajabisha, na hata baadhi ya mashabiki wa Yanga wamepata mshtuko, na bila shaka kuna maneno mengi yanazungumzwa nyuma ya pazia kulingana na matokeo ambayo yanaendelea kutokea. Huenda naye pia akawa ni duka la kuuza magoli.
Unajua, unapokuwa mchezaji wa timu ya Yanga, kwanza kitu cha kwanza kufahamu kwamba unachezea timu kubwa ambayo ukubwa wake unakuja na presha nyingi nyuma yake. Mashabiki wa Yanga wanataka timu yao ishinde kila mechi, na hiyo ndio hadhi ya timu ya Yanga. Kwa hiyo mchezaji unapokuwa na timu hiyo na timu ikawa ipate matokeo, basi we expect kuwa kutakuwa kuna presha ndani yake. Kwa hiyo yeye na watoto tunawaambia jambo hilo na tunajaribu kuwaelekea namna ya kumanage mambo hayo. Kwa hiyo sisi tulitarajia pia na yeye awe ni katika watu wenye uelewa huo na kuweza kumanage ile presha ambayo inakuja. Na la pili ni kwamba kama anavyosema mchezaji mwenye akili timamu, ndio maana hata sisi tulipoona taarifa hiyo tukashtushwa, kwa sababu tunafahamu kwa kuwa yeye ni mtu mwenye akili timamu, anafahamu pia namna sahihi ya kufanya, anajua kwa nyakati hizi, nyakati za kesho kidogo kwa upande wetu. Kwa hiyo katika kila busara ya kawaida alipaswa kuwa mtulivu kama ambavyo unakuwa wakati wa utulivu. Lakini sitaki kutolea hukumu, sitaki kufanyia judgment jambo hilo mpaka pale ambapo utapata audience na yeye pia kumuuliza kinagaubaga kwamba alikuwa anamaanisha nini katika taarifa ile, kwa sababu mwisho wa siku kwa kuwa Yanga au kutokuwa Yanga ni makubaliano ya pande zote mbili. Hakuna mtu ambaye atalazimishwa kuwa Yanga kama hataki kuwa Yanga. Kwa hiyo lakini as long as tayari yupo, ina maana lazima tupate taratibu tulizojiwekea, misingi ya magano ya kucommunicate, kwa sababu inapokuwa mchezaji wa Yanga, taarifa itakayoitoa inakuwa na public interest. Kwa hiyo kwa sasa ni mpaka nitakapopata nao mazungumzo ndio nitakuwa katika position ya kuelezea vizuri jambo hilo.
Kinidhamu hili limekaaje? Mtampa adhabu ama vipi? Manake kama una mkataba alafu unajitokeza mbele ya wananchi na kuandika hicho ambacho unakiandika, dogo hii inatupa mtikisiko, katibu.
Ndio maana nikasema kwamba taratibu tumejiwekea, haya ni taratibu tumejiwekea, na ili kwanza kulihukumu jambo hilo lazima ni wewe pia tupate nafasi ya kukaa naye na kuzungumza naye na kumsikiliza.
Mambo mengi sana siku hizi kwenye mitandao, kwa hiyo sitaki kusema moja kwa moja tutampa adhabu au la, lakini taratibu tunazo na yeye anazijua. Kwa hiyo tutakapokaa naye kumpa nafasi yake na yeye kuelezea jambo hilo lilikuwaje, then tutajua nini cha kufanya kutokana na taratibu tulizojiwekea sisi wenyewe. Kwa hiyo lakini ni ukweli usiofikia kwamba ni jambo ambalo limezua taharuki. Tumepata simu nyingi kutoka kwa watu wakitaka kujua ukweli wa jambo hilo, na kuzingatia ilikuwa ni usiku, watu wametoka safari, wamechoka. Kwa hiyo kweli ilileta sintofahamu kubwa, lakini sisi kama viongozi wa wajibu wetu na majukumu yetu ni kufuatilia mambo kama hayo na kuyashughulikia kutokana na taratibu na misingi ambayo tumejiwekea.
Haji Mfikirwa, kaimu katibu mkuu wa Young Africans.
Ndio. Naam.
Muuliza swali moja Mkai kuhusiana na duka.
Ah.
Maneno ya mjini siku hizi.
Nasikia sana kati ya maneno nini duka?
Kijana wake kwa duka la magoli.
Duka. Duka ni nini maana? Mimi unajua mimi maneno yenu ya mjini.
Yani maana ya maneno haya ya mjini kwamba goalkeeper labda akiwa duka au mchezaji duka, yani anatumika. Yani labda wapinzani wanamfuata, wanamwambia bwana fungisha. Yani ndio tafsiri
Hivi kweli imefikia hatua hii kwani? Hii si unajiua wewe mwenyewe mchezaji eh?
ya watu wa mjini. Of course unajimaliza kama inatokea mchezaji anafanya hivyo. Wapo wachezaji wengi tu ambao wameathirika na hizi kashfa, wapo wengi tu katika Tanzania hii. Yani hawaaminiki kabisa kutokana na maneno kama haya ambayo labda wanazungumziwa katika sura ya namna hii.
Lakini tuende kwenye uhalisia sasa kwa jinsi hali ilivyo huko Yanga. Tunaona benchi la ufundi limevunjwa juzi, lakini kwa upande mwingine Metacha jana ameandika maneno ya namna hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku maneno mengine yakisemekana kuhusiana na Bakari Mwamnyeto, lakini hizo pia ni tetesi. Kiuhalisia sasa Yanga iko katika nafasi gani, George Ambangile, katika hiki kipindi? Ni kwamba hawazungumzi na wachezaji wao mara kwa mara kati ya vitu vile cha kufanya na cha kutokufanya. Maana ni jambo ambalo limeleta taharuki mpaka sasa.
Unapendaga kunichonganisha. Well, na kwa sababu amefuta, maana yake yani hali ya hewa sio nzuri. Kwa sababu nini kilimpelekea mpaka kuandika katika yeah.
Ndio nilikuwa nahoji maswali hayo.
Na mpaka amefuta, maana yake anajua kabisa nini alikifanya mpaka amefuta. Na kama ingekuwa bahati mbaya, maana yake wakati ameposti ndani ya sekunde 20 ngapi angekuwa amefuta hapo hapo. Lakini ilikaa muda mrefu mpaka watu wengi sana wakaona.
Wakaona, wakai screenshot.
Kwa hiyo mpaka ya kwa maana yake ye mwenyewe anajua janja janja zote za mitandao ya kijamii kwamba hii nikiweka watu wataiona, wata screenshot, watapost, afu baada hapo mimi nafuta. Kwa hiyo ye ujumbe tayari utakuwa umeshafika nao.
Yaani ujumbe utakuwa umefika ambapo alikuwa anataka ufike.
Kama ni bahati mbaya makusudi, nafikiri anajua Metacha yeye mwenyewe, lakini tayari alishaposti kitu kama hicho, maana yake kimeleta taharuki kuanzia kwa benchi la ufundi mpaka mashabiki.
Ndio.
Na nafikiri kwa mashabiki ndio imekuwa hoja kubwa sana, kwa sababu mpaka jana yani ukiangalia DM zinavyotiririka, bwana Metacha vipi, Metacha vipi. Kwa hata mimi mwenyewe nafikiri nasubiria taarifa rasmi zaidi pia kutoka Yanga, kwa sababu umemsikiliza hata afikiri hapo jinsi anavyosema ni kwamba yeye mwenyewe kaziona kwenye mitandao ya kijamii na alikuwa safarini. Kwa nafikiri atapokuwa amesetwa ofisini na viongozi wenzake jinsi gani ya kulisolve nao Metacha, issue kubwa itakuwa Metacha ana mkataba bado na Yanga ama unafikia kikomo ama hana kabisa mkataba. Nafikiri itakuwa
Lakini mkataba ambao unafikiaje kikomo hata ligi haijakwisha?
Huwezi kuisha kiasi hicho. Labda ameaga
Yani ghafla tu.
Labda umekaribia.
mapema kabla
Labda ameaga kwa sababu msimu kusha.
ndo unakaribia kwenda tamati.
unatujua kusikia.
Kuna watu wanatumia smartphone, lakini kuna watu wengine bwana hawatumii.
Yeah.
Tuwasaidie kwa kuwakumbusha alichokiandika ni kitu gani.
Wasaidie kuwakumbusha. Hebu kisome bwana.
Bwana Metacha aliandika, na washukuru kwa wote pia kwa kunipa support katika miaka miwili na nilifurahia maisha yangu nikiwa Yanga. All the best katika mafanikio yenu.
We.
Nishajitoa hapo, mafanikio yenu.
Yaani ali ni wakati uliopita.
Alafu mafanikio yenu manake mwenyewe kajitoa.
Yaani yenu yeye hayupo.
Alishajitoa, yani hayupo.
Ameenda wapi?
Hayupo kwenye hesabu.
Maulidi ana maswali magumu jamani.
Ni maswali yenye hoja kwa sababu ni mchezaji mwenye mkataba, msimu hujamalizika na ligi inaendelea.
Kwa sababu wewe msimu haujamalizika. Wewe ligi inaendelea, unasemaje mafanikio yenu?
Yeah.
Unaenda wapi?
Meneja wa huyu mchezaji ni nani? Nani anayemsimamia huyu mchezaji?
Jemedari Said Kazumari.
Jemedari mwenyewe anasemaje?
Bado hatujaweza kumpata. Nafikiri tutapompata nafikiri anaweza akatupa majibu.
Saidia vizuri ya.
Atueleze hili jambo kwamba kijana wake nini kimemkuta.
Yes. Naam.
Kwa tutaendelea kumtafuta Jemedari Saidi Kazumari.
Naam.
Lakini bado Maulid, mimi nakuja pale pale kwenye hoja yangu ya msingi. Taharuki hizi ambazo zinakuwa zinazua mijadala mara kwa mara, viongozi hawapati nafasi ya kukaa na wachezaji wao wakazungumza wakajenga mapema. Kama mtu ana kitu moyoni mwake akasema mapema kikawa solved, kulikoni kukileta public kiasi cha kwamba kuleta taharuki za namna hii.
Unajua shida Mwanaidi, hivi vitu hata kwa wenzetu huko vinatokea.
Ndio.
Kwa hili mimi nafikiri viongozi wanaweza tunawaonea kwa mantiki moja. Hawa wote ni binadamu, sio maroboti ambao unawacontrol. Huwezi jua mtu sasa hivi hapa unaona mimi na wewe hivi tunacheka tu vizuri. Alafu baadaye sasa mchana tunaweza nikaposti ya Mwanaidi umenizingua, yani umenizingua kweli kweli. Yaani Maulid angejuaje? Maana mtu kiongozi sasa angejuaje kama mimi wewe umenizingua?
Umenizingua, ha?
Kwa hiyo yani hata yani nimetaja, yani hakuna kiongozi labda alikuwa anajua